Ndani ya video hii tunaenda kujifunza hatua za kufuata unazohitaji kuzichukua wakati unahitaji kusajili au kufungua kampuni yako ya ujenzi au kampuni ya ukandarasi, aidha iwe ni building contractor au civil contractor. So kama na wewe ulishawahi kujiuliza hili swali, hatua unazotakiwa kuzifuata unapohitaji kufungua kampuni yako ya ujenzi, basi hakikisha unasikiliza mpaka mwisho. Nikukaribishe kama ndo mara yako ya kwanza ndani ya channel hii ya The CivilEngineers Hub, channel ambayo tunazungumza mambo ya ujuzi wa ajira, employability skills, lakini pia ujuzi wa kazi au tunasema technical skills, lakini pia ujuzi wa kujiajiri au tunasema self employment skills, na ujuzi wa uwekezaji au tunasema investment skills and expert business skills kwa civil engineers people, aidha uwe ni mwanafunzi, umeajiriwa au umejiajiri. So kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha una like, lakini pia una subscribe ili kila makala zinazokuwa zimetolewa kama hizi zisikupite. So hatua ya kwanza unayotakiwa kuifuata wakati unapoanza kusajili au kufungua kampuni yako ya ujenzi au ya ukandarasi, unatakiwa kuanzia BRELA. Sawa, eh? Unatakiwa kuanzia BRELA kwa sababu BRELA wenyewe ndio wana majukumu ya kujihusisha na usajili wa biashara, lakini pia kukupa leseni wewe ya biashara. Kwa nini unatakiwa kuanzia BRELA? Kwa sababu BRELA ndio watu wa kwanza ambao wanatakiwa kukusajilia wewe kampuni, lakini pia ndio wanaohusika na usajili wa majina ya biashara, lakini pia wanahusika na usajili wa alama za biashara na huduma, utoaji wa hatanza, utoaji wa leseni za biashara, lakini pia utoaji wa leseni za nini? Za viwanda. Kwa hiyo under no circumstance hamna hatua unayoweza kuanza nayo zaidi ya hii. Kwa hatua ya kwanza unatakiwa kwenda kuanza BRELA kwa sababu ndio watu wanaojihusisha na usajili wa biashara, lakini pia usajili wa jina la biashara. Na ndani ya stage hii basically watu unaowahitaji au mtu unayemhitaji, unahitaji law firm au unahitaji mwanasheria. Kwa nini mwanasheria? Kwa sababu mwanasheria atakusaidia wewe kuandaa mikataba mbalimbali ambayo inahitajika kwenye hii stage. Lakini pia atakusaidia katika harakati za kuandaa memorandum of understanding, lakini pia article of association kwa ajili ya kampuni yako na kwa ajili ya mihuri mbalimbali. Hivi ndio vitu unavyotakiwa kuwa navyo. Na stage hii inafanyika online fully. Hakuna sehemu ambapo utatakiwa kutoka kwenda kwenye ofisi ya mtu fulani au kumuona mtu fulani, hapana. Usajili wote wa BRELA unafanyika online, kila kitu kinafanyika online. Kwa hiyo wewe unachotakiwa tu ni kuwa na mkataba wa pango, mkataba wa ofisi yako, lakini pia kuwa na jina la ofisi yako. I mean kuwa na jina la kampuni yako au biashara yako, lakini pia unatakiwa kuwa na wale shareholders uwe unawajua, lakini pia uainishe, lakini pia uandae mkataba wa pango ambao utatamani kuwa nao kwa ajili ya ofisi yako na vitu kama hivyo, na masharti mengine mengine ambayo unaweza ukayaona ukiwa umeenda kwenye website ya nini? Website ya BRELA. Ya hatua ya pili unayotakiwa kuifuata baada ya kutoka BRELA, unatakiwa kwenda TRA. TRA sio tu kusema kwamba wanatakiwa wewe wakupe tini ya biashara, lakini pia au wakupe tax clearance. Kulingana na kanuni za biashara zilivyokuwepo za Tanzania, unapohitaji kufungua au kusajili kampuni, unahitaji uwe una TIN number. Sawa, unahitaji kuwa na TIN number, lakini pia unahitaji kuwa na tax clearance. Kinyume na hivyo, maanake unakuwa unavunja sheria za nchi, na mtu anayevunja sheria za nchi tunajua adhabu yake ni kitu gani. Kwa hiyo baada ya kutoka BRELA, yani baada ya kumalizana na usajili wa BRELA ukakamilika, instantly unatakiwa kutoka hapo na uende TRA, kwa sababu ile namba ya usajili wanayo, namba ya usajili ya biashara yako wanayokuwa wamekupatia watu wa BRELA ndio hiyo hiyo namba ambayo inatumika kama TIN number TRA. Kwa hiyo unapotoka hapo, maana yake unatakiwa uende TRA. Kwa nini unatakiwa kwenda TRA? Kwa sababu wakati huo tu ile usajili wa BRELA unapokamilika, huku usajili wa TRA pia unaonekana kama kampuni yako imeanza kuoperate wakati bado. Kwa hiyo unatakiwa uende kwa watu wa TRA ukawape taarifa na kuelekeza ili wenyewe wakupe utaratibu wa zaidi unaotakiwa kuufanya. Nikisema utaratibu wa zaidi unaotakiwa kuufanya, maana yake wenyewe watakuelekeza, kwa sababu tayari utakuwa unaonekana kama kampuni yako imeanza kuoperate na wakati bado haijaanza kufanya kazi. So unavyoenda kuambia, maana yake watakuelekeza jinsi ya kupakia zile nil return kwenye mfumo ili isitokee umekumbwa na kodi au na penalty ambazo hazina maana na wakati hata kampuni yako haijazaliwa au haijaanza kufanyaje, haijaanza kufanya kazi. Na ndani ya stage hii basically unahitaji kuwa na accountant au unahitaji kuwa na accounting firm. Kwa nini nasema accountant au accounting firm?
Hawa ndio watu ambao watakusaidia wewe kwa ajili ya changamoto, kwa ajili ya shughuli zote za kupakia nil return, lakini pia kufaili penalty mbalimbali ambazo kufaili penalty na kodi au taxes mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mfumo wa TRA, ili wewe usije ukakumbwa na madeni makubwa au kodi kubwa kiasi cha kwamba kampuni yako ikafa kabla hata haijaanza kufanyaje, haijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kama unaweza ukapata accounting firm au unaweza ukapata accountant CPA akawa anakusaidia kwenye hizi kazi, itakuwa vizuri ili kuhakikisha kampuni yako inaweza ikafikia kule inakotamani kufikia. Na watu wengi sana wana mess up hapa, ndio maana kuna kampuni nyingi sana ambazo zinazaliwa, yani kabla hata hazijazaliwa zinakufa kwa sababu ya changamoto ya kukumbwa na madeni kwa kuruka au kuneglect hichi kinini, hichi kipengele. Kwa hiyo hakikisha unazingatia. Na hatua ya tatu sasa, baada ya kutoka TRA, sasa unatakiwa uanze kufanya mchakato wa kwenda wapi? Wa kwenda CRB. Kwa nini CRB? Kwa sababu CRB ndo anahusika na registration of contractors, lakini pia regulation of contractors na development of contractors. Kwa sababu wewe lengo lako ni kufungua kampuni ya ujenzi au tunasema kampuni ya ukandarasi, aidha ikiwa ni building au civil contractor, basi maana yake unatakiwa uende wapi? Uende CRB. Kwa hiyo CRB wenyewe ndo wana mamlaka ya kukusaidia wewe kukusajilia hiyo kampuni yako ya ukandarasi, sawa, au kampuni yako ya ujenzi. Lakini kama ingekuwa ni tofauti, basi maana yake kila mmoja anakuwa na mamlaka yake ambayo anatakiwa kufanyaje, kwenda. Mtu wa madawa ataenda sehemu ya madawa, mtu wa vyakula ataenda sehemu ya vyakula, mtu wa architect ataenda sehemu inayotakiwa kwenda. Kwa hiyo kwa sababu si ya civil engineers, lakini pia tunataka kujili na kazi za ukandarasi, basi maana yake tunatakiwa tuende CRB. Kwa hiyo maana yake utatakiwa kufika kwenye ofisi za CRB, lakini pia ili uweze kusajiliwa, basi maana yake unatakiwa uwe una requirement hizo zilizoainishwa hapo. Itategemeana na aina ya class ya kampuni unayotaka kufungua. Kwa hiyo hivyo ndio vitu hapo ambavyo unatakiwa ufanyaje, uwe navyo. Kwa hiyo ukienda pale watakupa taratibu zao, lakini pia watakwambia fee unayotakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo utacompile hizo taarifa zote za msingi unazotakiwa kucompile kama nilivyoonyesha hapo chini. Na baada ya hapo utalipa fee inayotakiwa, basi maana yake utasubiri usajili wa kampuni yako ifanyaje, ifanyike, na mwisho wa siku atakupa registration number kama ni building contractor au civil contractor. Na baada ya hapo sasa kampuni yako imeshakamilika, kitu unachoweza kukifanya kama wewe unaadili na kazi za watu binafsi, maana yake hautakiwi kujisajili kwenye mfumo wa NeST. Lakini kama utatamani kujili na kazi za serikali au ambazo zinatolewa na taasisi mbalimbali za kiserikali, basi maana yake unatakiwa ujisajili kwenye mfumo wa NeST, kwa sababu huko ndo kazi mbalimbali za ujenzi zinapokuwa zinafanyaje, zinatangazwa. Na baada ya hapo sasa umeshakuwa una uhakika kwamba kampuni yako ina operate, inafanya kazi, ina watu wachache ambao umewaajiri. Stage zinazofuata sasa ili kampuni yako iweze kuoperate smoothly, sawa, unatakiwa uhakikishe pia unamalizia na hizi stage zinazofuata. Hii stage inayofuata maana yake nikiwa na maana kuhakikisha una kampuni yako hakikisha inakizi vile vigezo vya mifuko ya akiba, lakini pia bima ya mifuko ya bima za afya, lakini pia na workers compensation fund, kwa sababu hivi ni vipengele muhimu sana ambavyo vimeingia kwenye mfumo wa saizi kule. Kwa hiyo ili kampuni yako ioperate bila changamoto, unatakiwa uhakikishe una comply na hizi sehemu zilizobaki. Ukifika kule unawauliza, lakini pia ukishawauliza watakupa maelekezo unayotakiwa kufanya, na ikisha utajaza taarifa zote zinazotakiwa kama wenyewe walivyodai. Basi mwisho wa siku utajikuta ukiingia kwenye mfumo hamna sehemu ambapo unakwama, kwa sababu kila kipengele umecomply kulingana na sheria na matakwa. So kama umeenjoy video hii, naamini ndani ya video hii umeenjoy. So kama umeenjoy, basi unaweza ukatizama video nyingine hizo hapo kama zinavyoonekana, link nimekuwekea kwenye description hapo. Lakini kama umependa video hii basi maana hakikisha una like, lakini pia una comment hapo chini uniambie umejifunza nini, na baada ya hapo una subscribe ili kila makala nzuri kama hizi zinazokuwa zimetolewa zisikupite. Na kingine, kama utatamani kujifunza hatua kwa hatua jinsi ya kupata kazi, jinsi ya kujiajiri, lakini pia jinsi ya kuanza uwekezaji kama civil engineer, link nimekuwekea kwenye description hapo. Ya. Na kama utatamani kufanya kazi na mimi moja kwa moja, basi maana yake unaweza ukanicheki kwa WhatsApp number 0746452103. Nikutakia wakati mwema. Peace.